Msomaji haraka, tunaenda. Mwingine atatayarisha Zakaria 13 na 12. Okay, Waefeso 2:12, 14.
Waefeso 2. Tunasoma neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, inasema hivi,
Inasema hivi kwamba zamani zile
aseme zamani zile tulikuwa hatuna Kristo,
mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli,
tumefarakana na jamii ya Israeli,
wageni wasio wa maagano ya ahadi ile,
tulikuwa wageni, wala maagano ya ahadi haikukuwa ndani yetu,
hamna Mungu duniani.
wala hatukuwa na Mungu mdunia.
13.
Okay, tuikale 13.
Lakini sasa,
Lakini sasa,
lakini sasa katika Kristo Yesu,
lakini sasa katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu,
katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza,
sie wenyewe mbele tulikuwa mbali
hapo kwanza mmekuwa karibu,
hapo kwanza, neema ya Mungu imetuleta karibu, tumekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Maana yeye ndio amani yetu, yeye ndio amani yetu, kwa maana Kristo ndiye amani yetu.
Yeye ndiye amani yetu, amani yetu, amani yetu. Kwa maana yeye ndiye amani yetu. Tunaendelea, nasema hivi,
Ndiyo
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa
aliyotufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mtu mmoja, kuwa mtu mmoja.
mmoja, kuwa mmoja, kuwa cha kati,
Ni kulikuwa kibambazi, Kristo anaivunja,
akakibomoa kibambazi cha kati kilichotutenga.
akakivunja kibambazi cha kati, kile kilitutenga watoto ya Roshi.
Ni neno la Bwana.
Haleluya! Abarikiwe tena Mungu ambaye ametupatia hii siku ya leo. Tunaendelea na neno Pasaka. Mwanadamu na Mungu katikati kulikuwa mii. Ahimidiwe Mungu, ameona vema acha utukufu, ameona vema avue umungu, ashuke kulitafuta mie na weye. Tulikuwa tumepotea. Kama umesoma, msomaji anasoma pia, anasema zamani mie na weye hatukukuwa na Mungu mudunia, tulikuwa tuliko. Biblia inasema hivi, Yesu anasema nilikuya tu juu ya kondoo za nyumba ya Israeli. Ni kusema mie na weye hatukukuwa muliste, hatukukuwa tunajulikana, lakini ahimidiwe Mungu mwenye aliona vema aache enzi ashuke anitafute mie na weye penye tulikuwa tunapotea. Yeye pekee anasema nilikuya juu ya nyumba ya Israeli, mtoto wa Roshe. Hapana cheza na hii neema, hii neema hapana ichezesha, pana hii neema iko na mwisho. Ya pili mstari wa 11 utashuka kwako mpaka 15 utasoma pale. Tuifanyie kazi. Tito 2:11 mpaka 15 utasomea kunyumba. Hii neema usiichezeshe, hii neema ifanyie kazi. Hii neema iko na mwanzo na itakuwa na mwisho. Kondoo na jamii ya Israeli hatukujulikana. Mungu ameona vyema aache enzi ashuke mdunia juu ya kunitafuta mie na weye. Sasa neema yenye tulipata yenye niko nakwambia usichezeshe, njoo hii. Biblia inasema sema nilikuja kwa ajili hapana yetu. Alikuja juu ya nyumba ya Israeli, lakini hii nyumba ya Israeli ikafanya nini? Ikamkatala. Kama tumepata neema kufanywa watoto wa Mungu, kumbe tusicheze na nini? Na hii neema. Juu itike ukatale, neema iko na mwisho, neema iko na mwisho. Twende mbio Zakaria.
Sana la Yesu Kristo.
Ndiyo neno la Bwana linasema hivi
Neno la Bwana linasema hivi, na mtu Zekaria
13:6 6
13:6 inasema hivi, na mtu atamwambia,
inasema aseme na watu watamuuliza, je,
je, jeraha hizi ulizo nazo kati
hii makovu, sikia, hii makovu, hii majeraha zenye uko nazo
ulizo nazo Ya mikono yako ni nini?
Mikono yako tunaona majeraha, miguu yako tunaona majeraha, mbavu yako tunaona majeraha. Hii majeraha ni nini? Twende.
Je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako nini?
Je, hizi jeraha zenye uko nazo mikono yako ulikuwa fendere ni nini? Ni jeraha za nini?
Naye atajibu,
Sikia, naye atajibu ni jeraha
ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu,
Aha, ni jeraha zenye nilitiwa katika nyumba ya manani, ya marafiki yangu.
ya rafiki zangu.
Mie na watu kukuwa na hii neema, ndio maana ikazi usiachilie. Aseme watamuuliza, tunaona uko na majeraha, tunaona uko na makovu mu mikono yako, mumbavu na mumiguu, utuambie hii makovu ni ya nini? Naye atasema hii makovu niliitiwa munyumba ya banani, ya marafiki yangu. Marafiki yake ni banani? Ni Israeli. Twende mbio, soma ile 12 10 11.
7 12 10 11.
Ndiyo, tunasoma katika jina la Yesu.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, naye inasema hivi: nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi
Twende. Inasema hivi, sikia mtoto wa Roshe, nasema hapana cheza na neema. Biblia inasema hivi, hakuna mwenye alikuja kwa Mungu kama Mungu hakumuita. Uko pale juu umeitwa na nani? Na Mungu. Ndio maana hapana cheza na hii mwaliko. Angalia bangapi ba nyumba yenu benye kanyanga inatesa, bangapi benye unajua tata alishuhudia ba miaka yake leo mzee na bakuu, kama vile mzazi analiliaka mtoto wake akikufa,
ndio mwana wake wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake,
nao wataona uchungu kwa ajili yake,
kama vile mtu aonavyo uchungu
kama vile mzazi
kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
analiliaka fisi eneo wake akikufa. Saro ya neema itarudia Mwisraeli, batalia, bataomboleza. Hata sie mataifa haikukuwa haki yetu tuitwe wana wa Mungu. Juu ya anasema nilikuya juu ya nyumba ya Israeli, sasa saba linikatala nikajitupa mu mataifa, amefungwa mfungue seme tu kama Bwana iko nabo, acha choma. Na mimi nasema kukua yako pale ni neema, na usicheze na hii neema. Mimi napenda Pilato hapa na Baraba iko hapa. Mimi naona Yesu ana tatizo, niwafungulie nani? Na alisema vile tu, alijua mabaya ya Baraba. Kila mtu atasema fungula Yesu, chinja Baraba. Sema mie sione ubaya juu ya huyu mtu. Bakasema hapana, akufe tu na damu ya ule Yesu ikuwe juu yetu sia na isitubakilie yako, lakini ishuke na mukizazi. Kumbe ni neema yenye ilikuwa inatutafuta watoto ya Roshe. Ndio maana hapana cheza na hii neema. Aimitiwe Mungu mwenyewe ameacha enzi, ameacha utukufu, anashuka mudunia, anakuya nitafuta. Yeye mwenyewe sikukuwa na adresa, yeye mwenyewe Mungu aliona vyema na mie nisimame mbele yenu. Hii tu ni neema, haikukuwa haki, lakini ni neema. Sasa tusicheze na hii neema. Hii iko na mwanzo haitakuwa na mwisho. Sikia mtoto wa Roshe, ndio siku hiyo
Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makubwa huko Yerusalemu,
sikia, kutakuwa kilio ya ajabu Yerusalema.
katika bonde la Megido.
Ndio, ndio,
12 na pale tunakwenda kumalizia.
ndio, nayo nchi, sikia, omboleza kila jamaa peke yake.
Nayo nchi kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke zao peke yao.
Jamani, baada achia pale, mtasomea kunyumba.
Ni neno la Bwana.
Aseme ile siku jamaa zitaomboleza. Nini itafanya jamaa iomboleze? Ile siku itakupata neema ya kujua kama balikatala Yesu alishashuka na alishakufa. Sasa ile siku Yesu anakuya kulipisha kisasi, neema inatoka saa hii, lakini kesho hii neema itahama. Saa inahama, Israeli inaelewa kumbe Yesu alishafufuka na leo anakuya kujitetea. Biblia inasema neema inawarudilia.
Macho inafunguka, akili inapanuka, kisha wanaanza lia. Sasa kiti ingali mkanisa, banaipamba, banaitayarisha pia, banajua ya kwamba tena Kristu angaleta jitokeza ikale kwa ile kiti. Kumbi Kristu alisaka kuya na kapanda kwa ile kiti na kaikala hako na akajifunua, akamwambia roho ya Mungu iko yulu yangu, siye masikini habari njema, na nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Acha hii mwaka ikubalike kwako. 2026 pamoja na machanga yayo, 2026 pamoja na watoto ya Roche tuko mubahari. Acha Mungu asimame, atutofautishe. Kama inawezekana ushangilie. Yesu anajifunua, anabambia roho ingipashwa ikala kiti iliandaliwa juu ya Masia, mesali ikala hako, bakakosa mafunuo ya kujua kama yeye ndio Masia. Na salimaliza kutangaza, bakasema hii peti na tupanda mpaka mumandevu, inastahili nini? Kufa. Bakaikamata bakenda itupa wapi? Kukilima. Sawa alimfikisha kuchongo ya kilima. Yesu akaangalia akasema, hata sitakufa sa kiwerewere. Mnajua kufa, sitakufa sa yuma. Akaangalia kwenye atafika, Biblia inasema akafanya nini? Akakwepa, akatereza kambale, akakwepa kale. Mungu atusaidie sana. Niko nasema kama Pasaka ni neema yenye tulipata. Ndio maana Biblia inasema asingelikufa na sie imani yetu ilikuwa bure, lakini baada ya kufa akafufuka. Kisha itoshe aseme ameketi wapi? Mkono wa kuume wa Mungu iko ananitetea mie na wewe. Aseme iko naombea kanisa na anasema sitawacha mayatima, ijapokuwa mimi naenda ndatuma msaidizi. Ile ilikuwa agano, ilikuwa ahadi ya Yesu na kanisa. Na Biblia inasema baada ya siku ngapi? Baada ya siku 50. Evangelist mnataka danganya. Akashuka. Na ndio mwenyewe kwa anatutia nguvu mpaka leo. Niko nasema tusicheze na nini? Na neema iko na mwanzo na iko na mwisho. Tulisoma Kumbukumbu la Torati. Alifanya haraka ni kuambia neema zenye hatupashwe chezesha. Twende.
Kumbukumbu la Torati 12:3 inasema hivi: mwana wa Aramu asiingie,
Ndio inasema hivi, mtoto wa Aramu, mtoto wa mfereji, mtoto wa bibi wa pili, mtoto wa Aramu
wa Aramu asiingie.
asisubutu hata,
Biblia hii. Tunaendelea.
ndio
Wa Aramu asiingie katika mkutano wa Bwana
asilogwe kuingia mu mikutano ya Bwana.
hata
Sikia,
kizazi cha 10
achia pale.
asiingie.
Mnasikia ile habari?
Cha 10.
Lakini pamoja na hiyo neema imetutafuta. Neema, watoto ya bibi ya pili mfanye tu hivi, msisikie hapo. Dada ubarikiwe. Ndio, si hapo, si hapa penye Mungu alilogotaka. Si aseme kizazi ya kwanza na ya pili na ya tatu mpaka neema imetutafuta. Ndio maana hatuwezi cheza na neema, na usicheze na wokovu yangu mie, usisubutu hata juu kwenye Mungu alinitoa mimi najua. Ndio maana asipende mtu alipandie mu mandevu. Mwenye alikuita ndio aliniita, nita tofauti, lakini pamoja na hiyo mie niko spesiale kukushinda. Kizazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya 11 inapata nini? Miaka ngapi? Nyinyi Mulisomaka miaka ngapi? Miaka 1000. Ubarikiwe. Na kuna mwanaweza ishi ile miaka. Maana unazaliwa muzambi na unakufa, unazaliwa mulana na unapita pita, unazaliwa mulana na unazala mulana, na nyie wote mnaporomoka mulana. Lakini neema, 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 tusicheze na neema. Neema inatulokalize.